Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Shekhe, tukumbushe majina yako na nafasi uliyokuwa umegombea.
Naitwa Nurdin Shuaibu Almasi, mtoto wa Mzee Mangula. Nigombea ama nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya ya vijana mkoa wetu wa Njombe.
Naam, tumeshuhudia tangazo la uchaguzi wa vijana kwa maana Juvikiba umefutwa rasmi Tanzania nzima, na kwa sasa tunasubiri kwamba utakapotangazwa kuanzia ngazi ya msikiti na kuendelea utafanyika uchaguzi. Wewe hili umelipokea kwa kiasi gani na aliyakuwa ulikuwa umejiandaa?
Kusema kweli mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu leo nilikuwa nimejiandaa kuja kushinda hii nafasi na rasmi kuanza kufanya kazi kwa maana ya kuhamasisha vijana katika masuala ya kimaendeleo yale ambayo nimeyadhamiria kugombea, basi niweze kuyatekeleza katika siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kusikia hili tangazo moyo umeniuma, lakini hamna namna kwa sababu Baraza la Ulamaa Taifa ndio lenye limeamua, lakini naomba hili jambo walifanyie haraka ili uchaguzi uweze kurudi na tuanze kufanya kazi vijana.
Mashallah. Tumeambiwa miongoni mwa kanuni ambazo zinaenda kufanyiwa kazi ni pamoja na kuongezwa vijana wa kike, kwa maana mwanzo walikuwepo vijana wa kike tu. Unatamani kanuni gani miongoni mwayo ukiacha hii ifanyiwe kazi?
Yapo mambo mengi nimeshuhudia kwenye vijana, jumuiya ya vijana na hata jumuiya ya kina mama, nimeona hawapo kwenye maamuzi. Yaani wao wametengwa kwa maana kwenye jumuiya yao tu washughulike na jumuiya yao. Nilikuwa napenda sana kila jumuiya angetoka angalau wawakilishi wawili au watatu kuingia kwenye vikao vya maamuzi, kwa maana kama kuanzia ngazi ya msikiti, kamati ya msikiti basi, au ngazi ya kata, kamati ya kata, ngazi ya mkoa, hivyo hivyo mpaka mkoa au mpaka taifa. Yaani vijana na wao wawe wana sehemu ya maamuzi. Hilo jambo mimi nilikuwa nalipenda sana.
Mashallah, mashallah. Shukran. Mpaka wakati mwingine na uchaguzi utakapotangazwa tutakuwa tukikufuatilia mara kwa mara. Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani.